Tunaendelea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Jesca kwa niaba ya Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini, naomba sasa swali lake namba 63 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge Iringa mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwasaidia watoto manusura wa ukatili ambapo imeweka mifumo mbalimbali ikiwemo kamati za ulinzi wa wanawake na watoto, madawati ya jinsia kwenye vituo vya jeshi la polisi na magereza, vituo vya mkono kwa mkono kwenye hospitali, madawati ya jinsia vyuo vikuu na kati, madawati ya ulinzi wa watoto shule za msingi na sekondari, na pia nyumba salama kwa ajili ya manusura kupata huduma jumuishi.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa kwa kunipa nafasi ili niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ukatili huo upo nchi nzima, na kwa nini vituo hivi vimejengwa katika mikoa miwili tu, yaani Dodoma vituo 20, Dar es Salaam vituo 10, wakati changamoto hii ipo nchi nzima ikiwepo mkoa wetu wa Iringa? Swali letu la pili, je, wizara hii sasa haioni haja ya kushirikiana na Wizara ya Elimu ili kuwa na shule maalum zitakazotoa msaada kwa watoto walioathirika na ukatili huo kama ilivyofanyika katika programu ya MEMKWA?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge viti maalum. Kuhusu vituo 30 vilivyoanzishwa vilikuwa ni vituo vya awali vya majaribio tuweze kuona jinsi gani mfumo unafanya kazi. Sasa tumeshaona na tuko kwenye maandalizi ya mwongozo jinsi gani vianzishwe na kuendeshwa nchi nzima, mikoa yote. Tunatarajia mapema mwakani mwongozo ukamilike ili tuende nchi nzima. Kuhusu swali lake la pili kuhusu kufanya mfumo wa tuwe kama mfumo wa MEMKWA katika swala zima la kuwafundisha hawa watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mfumo uliopo unafanya kazi vizuri kiasi kwamba mtoto anapokutwa na matatizo anapata huduma za kisheria, za kisaikolojia na za kiafya na chakula, na tunamrejesha kuendelea na maisha. Ikitokea sasa kuna tatizo lingine linalozuia asiendelee vizuri, tunawapeleka kwenye nyumba salama, makao ya watoto, na hapo tunaungana na Wizara ya Elimu kutafuta aendelee shule gani tofauti na ile ya awali. Hivyo basi tumepokea maoni, kama itabidi iwe hivyo tutajadili na Wizara ya Elimu kwa nyakati zijazo tuone jinsi ya kufanya, lakini sasa hivi mfumo unafanya kazi vizuri, tunaomba wajitokeze.
Asante Mheshimiwa Waziri, amekuelewa, umejibu vizuri sana. Asante.